Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa wamefanya kikao kazi cha kimkakati na viongozi wa CCM na wabunge wa mkoa wa Tanga wakiongozwa na Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu ndugu Rajab Abdurahaman, kikiwa ni pamoja na wenyeviti wa CCM wilaya zote za mkoa wa Tanga, huku lengo na madhumuni ya kikao hiko kikiwa kujadili hali ya sekta ya maji na ujenzi wa mkoa wa Tanga. Akizungumza katika kikao hiko jijini Dodoma, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amewashukuru wabunge wa mkoa wa Tanga kwa upambanaji kwani wamekuwa mstari wa mbele kutoa ushauri wa mradi ya kimkakati ndani ya mkoa huo.
Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuainisha hichi kikao pamoja akiwa ameambatana na wenyeviti wote wa wilaya. Ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa, ni jambo ambalo litaleta mageuzi na mapinduzi makubwa sana ya maendeleo hasa katika mkoa wetu wa Tanga. Waheshimiwa viongozi, mimi naamini kwenye ushirikishwaji kwamba pamoja na dhamana ambayo nimepewa ya waziri wa maji kwamba jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo basi utakwama kesho. Mheshimiwa viongozi, mimi baada ya kupewa dhamana ya Wizara ya Maji kwa eneo la mkoa wa Tanga, nimekaa na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tanga pamoja na utekelezaji wa ilani pamoja na mipango na miradi ambayo tutataka tutekeleze wizara, lakini ipo miradi ambayo ukifanya basi inaleta matokeo makubwa sana katika lile eneo, kwa sababu tunapozungumzia swala la maji, maji si huduma, maji pia ni siasa ambayo inalinda chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana, na kama nilivyoeleza, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tanga ni wapambanaji kweli kweli. Nilipata nafasi na wakanieleza miradi ile ya kimkakati tukiifanya basi katika mkoa wetu mambo yetu yatakuwa mazuri. Labda nianze na Mheshimiwa Sani. Hakuna asiyefahamu eneo la Mkata. Yaani zamani ukipita taswira ya Mkata pale yalikuwa ni madumu ya maji. Tunatambua kabisa tulikuwa na mabwawa ya Manga na mengineyo yaliwekewa fedha, lakini fedha zililiwa, lakini matokeo hakuna. Tulifanya kazi kubwa, kazi nzuri pale. Leo wanamkata wanapata maji ambayo yanaweza kuwahudumia wanamkata, lakini Mkata ni senta kubwa. Nimetoa pia maelekezo maji yale ya DAWASA ambayo yapo pale yaunganishwe yaje pia katika jimbo la Mkata, eneo la Mkata, watu waweze kupata maendeleo ya huduma ya maji safi na salama.
Mkanda ili mradi mkubwa huo ambao kila jicho la Mtanzania limelitizama uweze kukamilika. Kwa kutokana na hilo, kwenye sekta ya ujenzi imebidi tusubiri subiri kidogo, zikiwemo hizi barabara ya Tanga Pangani pamoja na barabara ya Handeni Mafuleta. Lakini naamini kwa sababu tumekamilisha kule na Kigongo Busisi na yenyewe tuko asilimia 94, na hata Mheshimiwa Rais alipofanya ziara mwezi uliopita mkaona aliwaahidi wa Tanzania kwamba Februari mwakani ataenda kufanya uzinduzi wa ile barabara, na ile barabara kila mwezi zile certificate za mkandarasi hazipungui bilioni 25 kila mwezi. Sasa hizo bilioni 25 zikienda kwenye hizi barabara, yani mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo kwa sababu miradi hii mikubwa inaenda kukamilika, mimi ni kuhakikishie mjumbe wa kamati kuu pamoja na waheshimiwa wabunge na wanatanga wote ambao mko hapa, tutaona utofauti mkubwa kwa sababu fedha ambazo TRA inakusanya sasa zitaweza kwenda kwenye kutekeleza miradi ya barabara ambayo ni vipolo na miradi mingine. Wakandarasi wameenda likizo kidogo wakisubiri tu wape fedha ili waweze kurudi site, ikiwemo barabara hasasa hii ya Handeni Mafuleta.
Kiongozi hapa ameridhika na maelezo hayo, na hasa pale ambapo umechukua ahadi ya kuhakikisha kwa tunaanza kwenda kupunguza changamoto hizi, baadhi ya maeneo wakandarasi warudi Ili kazi iendelee. Kiukweli tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tukuombe kwa nafasi yako utufikishie salamu zetu za shukurani nyingi sana kutoka mkoa wa Tanga kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa swala zima la ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, hususan barabara za kimkakati ambazo zinakwenda kuchangia kufungua mkoa wetu wa Tanga kiuchumi. Na sisi watu wa Tanga tumejipanga na tumeamua kujipanga hivi kwa sababu ya mambo makubwa ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Tanga, likiwemo swala zima la barabara kwa kiwango cha lami. Changamoto kwenye miradi ya barabara ni jambo ambalo lipo maeneo yote katika nchi yetu, ni jambo ambalo halitamalizika kwa muda mfupi tu, lakini kiukweli kwa mikakati ambayo wenzetu wa serikalini mnayo na sisi tunaridhika nayo, tunaona kabisa tunakwenda kufungua mkoa wetu wa Tanga, irudi ile Tanga ambayo tunaijua sisi. Unajua.
Saa nyingine tunaomba TANROADS mnaweza tu mkapita angalau kukachongwa magari yakapita, wakati tunajua hizi changamoto zipo. Kwa mfano magari ya Tanga Mwakidila Machui yaligoma siku moja tu, wakachonga TANROADS gari yakarudi. Kwa hiyo tunaomba zisiteleke. Tunajua changamoto ya hela ipo basi, lakini at least kuchonga pale ambapo barabara imekuwa imeharibika sana. Lakini kubwa lililonifanya nisimame, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hatutamtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan kama hatutazungumzia suala la maboresho ya bandari ya Tanga na barabara zetu. Nimeanza kupokea malalamiko, madereva wanasema Tanga barabara hazipitiki sasa hivi, mzigo umejaa bandari ya Tanga lakini barabara ni finyu. Nimefurahi sana hapa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mzava nikasema alhamdulillah, kama wenzetu mmeanza kuiona umuhimu sasa Tanga, Handeni, Turiani, Msia tunaunganisha na hiyo.
Kwanza tuna shida kubwa ya barabara ya Muheza Amani, na hii tulianza kujenga kilomita 7 zikakamilika, kilomita 4 halikadhalika kilomita 3, na sasa hivi tuna kilomita 3 na kidogo ambazo zimekamilika nazo. Lakini kwa miezi kadhaa sasa mkandarasi hayuko kabisa site. Mheshimiwa Waziri, ile barabara ina kilomita 38 na ile Muheza pamoja na kwamba ina tarafa 4, mimi kichwani kwangu naigawanya sehemu mbili, yani kuna milimani huku na huku bonde. Mwenyekiti anajua kwa nini nasema hivi. Kwa hivyo kwanza imerahisisha siasa za miaka kadhaa hii kuona kwamba ujenzi umekuwa ukiendelea na watu wamekuwa at peace. Kusema kweli, mimi nikienda Amani sasa hivi, miongoni mwa mambo ambayo yanaulizwa, hili la barabara ambalo lilikuwa jambo la kwanza ya barabara ya Muheza Amani sio tena jambo